Tumefanikiwa kukusanya shilingi 1,200,000. 1,200,000 hizi zimechangishwa na magrupu ya WhatsApp, lakini vile vile na wanachama na mashabiki mmoja mmoja na kuweza kupatikana kiasi hiki. Tunajua faini ni milioni 5, lakini tukiweza kuitoa hii 1,200,000, maanake itakwenda kupunguza na deni itabaki la 3,800,000. Kwa hiyo tayari tumekwisha punguza, umeelewa eh? Kwa hiyo vitu hivi tunavifanya kwa maana ya kuelimishana, kupeana nguvu, kwa maana kwamba viongozi mjue kila mnachokifanya nyuma yenu mashabiki na wanachama wanakiunga mkono. Kwa hiyo nikukabidhi shilingi 1,200,000.
1,200,000.
Piga makofi jamani, piga makofi.
Ilipatikana 1,210,000, lakini hiyo 10,000 ikaingia kwenye kutolea na nini na nini makato.
Piga makofi, piga makofi.
Kwa hiyo imetoka 1,200,000. Kwa hiyo hii ipeleke ndugu yangu, mwambie rais wetu Engineer Hersi Said kwamba sisi ni wanachama, mashabiki wa Yanga, tuna mapenzi ya dhati kwenye timu yetu kwenye hali zote. Napopata ushindi tunakuwa nayo, na kupata matatizo tunakuwa nayo, na tutaendelea kuwa nayo karibu hivi hivi mpaka pale ambapo nyinyi wenyewe mtasema sasa basi. Lakini kwa sasa hivi tutaendelea, chochote kitakachotokea, tutaendelea kuchangishana tu.
Sawa. Bwana Jimmy Kindoki, asante sana na kujazilia kidogo nyama hapo. Hizi fedha hazichangwi kwa sababu sisi ni majeuri.
Naam.
Wala hazichangwi kwa sababu sisi Yanga tuna hela nyingi sana.
Naam.
Ujumbe ambao unatumwa hapa ni kuonyesha kwamba sisi Young Africans haikuwa bahati mbaya kuitwa timu ya wananchi, kwamba wakati ambao klabu yetu inapata matatizo tunaweza kuungana na kuchangishana wenyewe kwa wenyewe kutatua hilo tatizo.
Naam.
Kwa hiyo isielewe kwamba mashabiki wa Yanga sasa ni majeuri, ukiwapiga faini wanachangishana wanalipia. Hapana, ni mashabiki wanaonyesha namna ambavyo wanaweza kusimama na timu yao kwenye nyakati ngumu.
Hapana.
Sawia sawia.
Hii fedha inakwenda moja kwa moja kwa idara yetu ya fedha na tutawaeleza live kwamba fedha hii ni ya wanachama wameichanga. Kwa hiyo fedha hii ikifika pale ina ujumbe tosha kwa viongozi wetu kwamba tunatakiwa tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu nyuma kuna jamii kubwa ambayo inatuamini na iko tayari kusimama na sisi kwenye nyakati zote za shida na raha. Sasa mashabiki kama hawa wanajitolea kama hivi, wana matatizo akija kama hivi wanachangia. Akitokea bosi akatoa wazo, mashabiki wa Yanga wote labda mje Salamanda mle ubwabwa, mtu atachukia, wakati ni mapenzi ya bosi wetu na mashabiki wake.
Atakuwa na roho mbaya.
Kwa hiyo hii ni ujumbe ambao mashabiki wa Young Africans wanautuma, na tunaamini timu nyingine kama zipo ambazo zina mashabiki wenye moyo kama huu hazipo eh?
Yeah. Naam. Hakuna.
Hazipo.
Sababu sasa hivi au mashabiki wa hizo timu zingine wanazosema wamebadilisha mfumo.
Wapo kwetu.
Badala ya kupiga mawe sasa hivi wamesema watatumia my visa. Sasa wewe unaelewa akipiga my visa itakuwaje?
Hapo ni Anachangia hela kweli hapo?
Semaji, haina haja ya kuhakiki eh?
Ehe.
Anaweza kahakiki pia. Lakini wataalamu wanajua vibunda.
Nikihesabu vibunda
Lakini unaweza ukahakiki pia.
Haina haja, haina haja. Haina haja.
Au mnatakaje?
Wewe ushakushika milioni?
Ndio.
Hii inafananaje?
Inafanana milioni.
Imezidi hii, imezidi.
Imezidi milioni.
Imezidi milioni hii.
Oh, hujakushika
Inafanana milioni.
Hujui hela?
milioni baba. Milioni, subiri, milioni ina sifuri ngapi? Nyingi
Inafanana.
Ngapi?
ndo ngapi?
Ngapi?
Eh?
Ngapi?
Sita blaza, nikusaidie.
5.
Inafanana milioni.
5.
Ah, tena hapa
Kwa hiyo waandishi bana, sisi tunawashukuru na pia tuwashukuru wote ambao walichangia mchango huu, walikuwa na nia ya dhati ya kusaidia klabu kupata matatizo, na hatusemi kwamba klabu au mtu yote aendelee kufanya, isipokuwa sisi tumefanya tu kwa mapenzi yetu, hatujatumwa na mtu yoyote kufanya hivi.
Haya, sawa. Sahihi. Sahihi. Haya, kuna maswali
kuhusu mchezo.
kuhusu hata mimi niulize tu kuhusu mimi kama yapo uliza.
Sawa, baada ya kupata ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Mtibwa, tuambie sasa kuelekea kwenye mchezo wenu ambao unafuata dhidi ya
Kaka Kindoki, hauna baya, hauna baya. Ukifa huwezi.
Wewe unaenda wapi?
Medeama.
Njoo, njoo.
Njoo usiondoke.
Unaenda wapi?
Hamna kuondoka.
Anaenda kubadilisha nani?
Hauwezi ukapandisha wewe wenzio wako hapo unaondoka.
Waambie wakuletee.
Anaenda kubadilisha betri.
Hebu kaa hapo.
Milioni tuje na sifuri ngapi?
Bwana Ally Kamwe, kuelekea kwenye mchezo unaofuata.
Nataka ukimbie interview. Eh? Swali hapa anauliza huyu, eh?
Ndio hilo hilo.
Na unaliunganisha, okay?
Endelee.
Kuna mchezo unafuata?
Ya, dhidi ya Medeama.
Eh. Swali ni nini?
Ndio yani tuambie kuelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya Medeama,
Tena najiandaa.
Eh.
maandalizi yapoje?
Aha. Leo tumemaliza mechi yetu ya ligi dhidi ya Mtibwa Sugar, na kuisha kwa mechi hii maana yake ndiyo kuanza kwa maandalizi ya mechi ya Medeama. Muda ni mfupi sana kutoka leo kuelekea Jumatano. Maana yake tuna Jumapili, Jumatatu, Jumanne ndio siku za kujiandaa. Jumatano ndio siku ya mchezo wenyewe. Kwa muda ni mfupi, lakini tunaamini Master Gamondi yuko na squad kubwa ya kutosha na tunaamini tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kwenda kupambana na Benjamin Mkapa siku ya Jumatano, Young Africans tupate matokeo mazuri.
Naam.
Yaani kwa timu tuliyokuwa nayo, na nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi, kwa timu tuliyokuwa nayo Yanga tuna deserve kwenda robo finali. Na ndio maana tunawaambia Jumatano tunakwenda kuanza hiyo safari. Tutapata point 3 za nyumbani inshallah, alafu tutasubiri nyingine za Belouizdad na Al Ahly kwa shughuli aliyoifanya jana. Anayo timu ya kumgonga Belouizdad kwake vizuri tu.
Kabisa.
Ili Belouizdad akija Dar es Salaam tunamalizana naye, tunafanya party, tunakwenda robo finali. Rahisi namna hiyo.
Na nyinyi si mtaenda kule kwao kama mkiwa mna
Tukifika Misri, kimsingi tunataka twende Cairo tukiwa tumesha qualify.
Yes.
Si ndio bwana?
Haya.
Tunataka twende Cairo.
Ndio.
Lakini haimaanishi kwamba tukiwa hatuja qualify eti tuogope kwenda Cairo. Hapana. Yanga tuna timu ya kwenda uwanja wowote ule dhidi ya timu yoyote ile katika bara hili la Afrika tukapata matokeo mazuri.
Na tukashinda. Naam, naam.
Semaji,
Kwa hiyo hatuna wasiwasi wowote na mechi zinazofuatia.
sawa, mzungumzie mchezaji wenu ambao amemtambulisha hii leo, tumemuona amemtambulisha saa 9, lakini pia tumemuona hapa.
Wewe maua yako.
Umeona uwanjani Shekhani Ibrahim.
Yeah.
Shekhani Ibrahim ni miongoni mwa vijana ambao watakuja kufanikiwa sana kwenye maisha yao.
Naam.
Mafanikio yanaanza na uchaguzi. Ndio maana wanasema baya na zuri ni mwanadamu unachagua. Kama unawekewa ngalawa alafu unawekewa na ndege ukachagua ngalawa, wewe tayari unaonekana ni mtu wa kukosa.
Nara. Ah.
Lakini kijana amewekewa ngalawa akawekewa na ndege, akawauliza waleta ngalawa, hii ngalawa inaendeshwa na nani? Inaendeshwa na nini? Akagundua kwamba ipo kama jahazi inafuata upepo tu. Yeye akasema katoka Zanzibar nikaenda kuibukia Somalia. Unafika kutoka mchezaji kwa unaibukia kwa askari wa vita, kama hapana. Ndege iko wapi Arafat? Na Arafat alikuwa haongei sana. Aliweka mkataba kibunda na tiketi.
Chagua wewe.
Kwa hiyo ilikuwa ni vita lakini kumpata.
Kijana afanye maamuzi. Haikuwa vita kwa sababu huwezi vita ndege na ngalawa haiwezi kawa vita.
Ni kweli.
Ndio maana asubuhi wakati anakuja Dar es Salaam kuna watu wako bandarini pa jasho linawatoka, jua la utosi linawapiga wanamsubiri. Wapi bwana wewe? Jana anapita juu namna hiyo anawatazama. Hao.
Hao walibeti.
Bado wangapi sasa semaji ambao mnatarajia kuwa
Wangapi tutawatangazia, ila bado vyuma vinaongezeka. Leo rais amekuja hapa na rais alikuwa anazunguka Afrika. Alikuwa anazunguka Afrika akaenda mpaka Asia. Tayari ameshaleta watu hapa.
Hatari.
Tayari. Watu yani zaidi isha dogo kimsingi biashara tushaimaliza. Ni bado kuja tu kutambulishana. Masuala ya kunini hapana. Mchezaji ambaye alikuwa anatuumiza kichwa dirisha hili dogo ni Shekhani Ibrahim kutoka Zanzibar.
na mmempata?
Kwa sababu watu walikuwa wanamuinda winda, wanamsumbua sumbua, simu haziishi kila muda. Yaani kuna watu wanatuma hela kama wanacheza mchezo gani ule?
Dubu ya
Dubu.
Vikoba.
Ya vikoba.
Kila siku mara katuma 2000, tuma hela kweli kama unataka mchezaji. Umekaa bana, sikilizia 5000 hiyo. Sikilizia 6000. Mchezaji gani anaweza kucheza timu ya namna hiyo? Kwa hiyo kijana akamwambia tumeni, na kijana ni muungwana. Wametuma, akaenda kwa wakala akatoa akazila. Siko salao.
Mpaka wabeti.
Na ushahidi hawezi kuja public akasema kala zetu, hawezi.
hawezi.
Ishaenda hiyo.
Kwa hiyo kijana atumie tu.
Ametumia, atumia mara ngapi? Katumia vizuri tu kijana. Wametuma sasa wanatuma 3000.
Kala hela.
Mchezaji kama yule kiungo bora kabisa Zanzibar anatuma 3000.
Mamilioni.
Eti.
Kutolea kutuma.
Kwa bwana mtu ambaye alikuwa anatumiza kichwa dirisha dogo ni Shekhani Ibrahim na tayari biashara yake imekwisha.
Ndio huyo tu.
Wengine hawa tumekwenda kwa mwendo wa popobawa kama rais alivyoamua safari hii, tayari biashara imeshamalizika. Bwana asanteni sana.
Ah, bana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.